Wa Simba Sports Club wakiendelea kumiminika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo mtazamaji wa Mpenja TV. Kigoma hicho kimewasili hapa, unasikia wenye Simba yao hao wanafika. Mnasemaje?
Kama kawaida.
Shwari?
Hatuna mbambamba sisi.
Hamna mbambamba.
Ya.
Simba wafikishe wapi?
Robo finali.
Wapeleke robo finali.
Ya.
Imani yenu mchezo wa leo ikoje?
Tushinde kabisa ni.
Naamini kwamba mnashinda. Mmetokea wapi?
Mapema tu, mapema.
Faida iko wapi? Faida iko wapi?
Faida. Anasema kushinda lazima.
Yaani kushinda lazima.
Lazima afe mwa.
Kikundi lenu hilo unahitaji?
Mpira pesa, tawi la mpira Magomeni.
Mpira pesa. Kutoka Magomeni.
Hatuna
Kiwasha. Tawi la mpira pesa kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, wakiwa na asili katika dimba la Benjamin Mkapa. Haya ni matawi mbalimbali yakiwa yanakuja kwa ajili ya mchezo wa hatua makundi ligi ya mabingwa Afrika, na hii ni kundi C la kutanisha Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca kutoka kule Morocco, na shughuli unaona iko hivyo, wanakuambia kwamba wanataka Simba iwafikishe robo fainali. Kwema? Kwa vizuri?
Niko poa kabisa.
Mbona kama haupo hapa na wenzio?
Mimi nipo hapa kabisa. Yaani leo anakufa mtu kuanzia 2 kwenda juu. Hakuna cha Raja wala cha nani. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Sawa, wanakuambia kwamba kwa Mkapa hatoki mtu kama ambavyo umeweza kushuhudia. Hilo ni tawi la Simba Sports Club kutoka Magomeni. Wanakuambia mpira pesa, na wimbo ambao wanaimba hapo wanakuambia Simba tupeleke robo fainali, ndio kitu ambacho kinaimbwa hapo, na hii ni kuelekea katika mchezo wa kundi C ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca kutoka kule Morocco. Katika mchezo huu Raja Casablanca anaingia akiwa na alama 3 na baada ya kumchabanga Vipers kutoka Uganda magoli 5-0, huku Simba Sports Club akiwa amepoteza mchezo dhidi ya Horoya kule Guinea. Na kama ambavyo umeweza kushuhudia hapa, kila mmoja anayekuja hapa mwana Simba na wana michezo mbalimbali wanakwambia imani yao kubwa leo ni kwamba Simba anakwenda kumchabanga Raja Casablanca. Na sisi Mpenja TV mapema sana tuko hapa kuweza kukuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trents, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.